74,415,330 pamoja na mizani 17. Hizi ziliokolewa kutoka vyama vya ushirika AMCOS. Kwa mtajiuliza kwa nini tumefanya kazi hii? Kazi hii ilikuwa ina maelekezo makubwa mawili. Elekezo la kwanza tulipewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali Mstaafu Nicodemus Mwangela. Agizo hili tulipewa mnamo tarehe 18 mwezi wa Februari mwaka 2020, akitutaka TAKUKURU mkoa wa Songwe tuweze kukusanya mapato ya halmashauri zote yaliyokusanywa kwa njia ya POS. Na kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeweza kukusanya hizo milioni 150. Agizo la pili lilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, alilolitoa mwezi Novemba mwaka 2019 akiwa kule mkoani Lindi. Agizo hili alilitoa kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kwamba fedha zote zilizoliwa kwenye AMCOS tuhakikishe tunazirejesha. Kwa hiyo tuliendelea na zoezi hilo la kurejesha, kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Agizo hilo lilitolewa mwezi Septemba. Mwezi Disemba, mwezi mmoja baada ya agizo, mkoa wa Songwe tulikuwa tumesharejesha shilingi milioni 300 kutoka AMCOS mbalimbali katika mkoa wetu. Na fedha hizo zilizorejeshwa ziliingizwa kwenye zilirudishwa kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agriculture Development Bank, milioni 300 ambazo zilikuwa ziko kwa wakulima mbalimbali katika dhamana ya AMCOS hizo. Lakini safari hii pia hii mwezi Februari tumeweza kurejesha hizo milioni 74 pamoja na mizani 17. Hapa tumekuja na mzani mmoja tu kwa sababu ya wepesi tu, ni kama sehemu ya rejea, kuweza kurejea tu kwamba tuna mizani 17. 16 mingine hii tutaikabidhi kwa mheshimiwa kiongozi wa AMCOS hapa. Fedha zilizookolewa kutokana na makusanyo ya POS ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya Mbozi tumeokoa shilingi milioni 3,471,000. Halmashauri ya Mbozi milioni 3,471,000. Ya Mbozi kwa wapi jamani? Na mjaandika POS Mbozi.
Haya Mbozi. Mbozi
Songwe. Milioni 3 itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hapa ni milioni 3,471,000. Hizi ni fedha ambazo zilikusanywa, fedha mbichi halmashauri ya Mbozi. Naomba nimkabidhi Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Songwe. Ileje tulikusanya 550,000. Hizi kidogo. Ileje ni wilaya, of course hakuzitumia sana nafikiri. Tunduma tulikusanya 1,091,000. 1,091,000 Tunduma. Hii ndio Tunduma. 1,091,000. Hiyo tukabidhi. Momba tumekusanya, halmashauri ya wilaya Momba tumekusanya milioni 10,319,000. Unajua kule Chitete kuko mbali sana, kwa hiyo wale walikula zaidi. Ndio maana milioni 10 hizi tumkabidhi Mheshimiwa Rais pia. Wilaya ya Songwe tulikusanya milioni 26, 29. Na kule Saoni mbali, wanajua ni kilomita 150 kutoka hapa, kwa hiyo walijiwekea utaratibu wao binafsi wa kula fedha serikali. Kwa hiyo tumeweza kukusanya milioni 29,159,161 na senti 30. Hizi hapa namkabidhi Mheshimiwa Rais pia.
Kwa hiyo hizo ni fedha, jumla ya fedha hizo ni milioni 44,591,461 na senti 30. Hizo ndio jumla ya fedha ambazo tumekusanya. Lakini wakati wa zoezi la kukusanya, Mheshimiwa Rais, unaweza kukaa kidogo. Wakati wa zoezi la kukusanya fedha hizi, kwa sababu tulitumia nguvu kidogo ya kukusanya, si rahisi sana kumuita mwananchi kwamba rejesha fedha ambayo ameshakula tayari. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadaiwa tulipaswa kuwaweka mahabusu kwanza kusudi tuweze kunyoshana, na kweli baada ya hapo hela zilianza kuja. Lakini wengine baada ya kujua kwamba ukiitwa TAKUKURU kule utawekwa mahabusu, kwa ukimuita tu kwamba tunakuhitaji hapa, hawakuweza kuja. Moja kwa moja anajua mimi nadaiwa fedha, kwa alichokifanya ni kuchukua fedha na kwenda kuingiza kwenye akaunti ya halmashauri husika. Fedha hizo walizozirejesha ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mbozi walirejesha shilingi milioni 47,347,963,000 kwa kuingiza kwenye akaunti. Ileje walirejesha shilingi 881,000 na shilingi 100. Tunduma walirejesha milioni 6,862,300. Momba walirejesha shilingi milioni 41 na 13,950. Songwe walirejesha milioni 12,199,801. Kwa ujumla hela ambazo zilirejeshwa na wakusanyaji mapato wenyewe zilikuwa ni milioni 106,305,114 na senti 45, 42. Hivyo basi tukijumuisha fedha ambazo tumekusanya sisi kama hela taslim na zile ambazo watu waliogopa kufika TAKUKURU wakaenda kuzirejesha kwa jitihada za TAKUKURU ambazo tumezifanya, zinafikia milioni 150,896,575 na senti 72. Fedha hizi leo tumekabidhi hapa milioni 44,591, lakini hizi milioni 106,305,114 na senti 42 zimeshawekwa tayari kwenye akaunti za halmashauri husika. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, kama itakupendeza, kwa sababu tumekukabidhi fedha hizi, basi tungekuomba basi baada ya zoezi hili la makabidhiano tuzichukue tukaziweke, kama utatupa akaunti za halmashauri za wilaya husika, katika maana Songwe, Ileje, Tunduma, Momba na wilaya ya Mbozi, tukaziingize kwenye akaunti za halmashauri, halafu tutakuletea bank paying slip kwa ajili ya kumbukumbu na rejea yako, ili sisi TAKUKURU tujivunie kwa kazi hii tuliyoifanya, kwamba tuendelee kufuatilia sasa kwenye bank statement za halmashauri hizo kama hela imekwenda kufanya kazi iliyokusudiwa kwa maendeleo ya taifa letu. Tunaogopa kwamba wakati mwingine ukikusanya fedha hivi halafu ukaziacha, najua Mheshimiwa Rais hapa anaweza akachukua hapa, okay, nimkabidhi mhasibu wa mkoa, tunaweza tukatengeneza tatizo jingine tena, tukaanza kuzifuatilia hizi hizi tena kwamba hazikufika kule ambako zilikusudiwa. Lakini zikiwa kwenye akaunti ni rahisi sisi kuomba bank statement pale na kuona kwamba zile fedha zimetumika vizuri. Ndugu waandishi wa habari, sehemu ya B ya taarifa yangu ni fedha zilizokusanywa kutoka vyama vya ushirika. Tumeweza kukusanya toka halmashauri ya Mbozi, tumekusanya fedha shilingi 790,000, 790,000 wilaya ya Mbozi. Fedha hizi ni za chama cha ushirika kinaitwa Shireku. Kwa hiyo Soreku, ehe. Sasa naomba nikukabidhi mwenyekiti wa Soreku fedha hizi, ni mali yenu. Ni mali yenu kwa sababu zilikuwa zimekaa mikononi mwa watu wasio na nia njema na chama chenu. Sisi tumekuokoleeni fedha hizi. Naomba nikukabidhi. Alafu pamoja na fedha hizo tumeweza kuokoa mizani 17. Hii mizani ilikuwa ni ya kupimia mazao katika, ikiwa ni mali ya chama cha Shereku, sio?
Soreku Limited, yeah.
Soreku, ikiwa ni mali ya chama cha Soreku.
Lakini watu wakajibinafsishia mizani hii ikawa inatumika kwa matumizi yao nyumbani. Kwa hiyo tumekusanya jumla ya mizani 17. Hapa tutakabidhi huu kama ni ishara kwamba nyingine atapitia pale ofisini kuichukua. Tunaomba viongozi wa chama cha ushirika kwamba mizani hii tukiwakabidhi, mingine ni mbovu sawa, lakini ile iliyo inafanya kazi ifanye kazi ya kuhudumia maslahi ya chama chenu cha ushirika na si vinginevyo.
Asante.
Asante. Asante sana. Ileje, wilaya ya Ileje tumeweza kuokoa 2,395,000. Hiki ni chama cha walimu. Hiki ni chama cha walimu inaitwa AMCOS Credit Society ya walimu. Kwa bahati mbaya hawajafika wenye chama chake. Naomba ule mhasibu wangu aje hapa, ametoka njoo basi mpokelee. Naelekeza kwamba fedha hizi 2,395,000 wakabidhiwe chama cha walimu Ileje, kwamba ni fedha ambazo zilikuwa zimekwama mikononi mwa wakopaji bila kulipa. Tumeweza kuwakusanyia fedha hizi. Tutapenda zikae kwenye akaunti yao, na sisi tutaendelea kufuatilia fedha hizo kwenye akaunti ya chama hicho kuona zimefanya majukumu ya chama. Sawa. Asante. Katika hizo ni fedha ambazo tumekuwa taslim, lakini tumeweza kudhibiti, tumedhibiti baada ya kuona tunazikamata hizi fedha na hiyo vifaa vingine. Mbozi chama chenu mnaona tumekuwa tu hizo 790,000, lakini kuna kukamatwa kuletwa mpaka fedha tuchukue taslim, wameingiza kwenye akaunti yenu 62,099,000. Kwa hiyo tumeongezea mapato kidogo. Vile vile wilaya ya Momba kule wameingiza kwenye akaunti shilingi 9,159,000. Wilaya ya Songwe na Tunduma tulikuwa tuna vyama vya AMCOS hivyo. Baada ya kusema hivyo, nijumuishe kwamba katika sehemu hii ya B mwezi huu wa Februari Machi tumeweza kuokoa shilingi 74,415,330 kutoka vyama vya ushirika au AMCOS. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu nitoe wito kwa wote wenye dhamana ya kukusanya mapato ya serikali kuhakikisha kuwa wanafanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu mno, kwa sababu dhamana waliopewa ya kukusanya fedha za serikali ni kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Tunataka taifa ambalo litajitegemea kiuchumi. Sasa kujitegemea kiuchumi maana yake lazima tuongeze own source revenue collection ya mapato ya ndani iongezeke. Sasa asiwepo mmoja wetu ambaye anakusanya fedha hiyo ya mapato ya ndani halafu anatumia kwa maslahi yake binafsi. Hatutabaki nyuma kuwashughulikia watu hao. Aidha, kwa watumishi wa ngazi za juu katika halmashauri, mamlaka za halmashauri hizi tano zilizoko mkoani Songwe, ni wito wangu kwao kwamba wana dhamana ya kusimamia ukusanyaji wa mapato haya, kwa sababu hata hizi fedha tulizokusanya ingekuwa wamesimamia kwa uhalali, kwa haki na kwa ukaribu, zisingepotea. Kwa hiyo ni wito wangu na ni wito wa TAKUKURU kwa ujumla mkoa wa Songwe, tunawataka wasimamizi wa halmashauri hizi tano za mkoa wa Songwe wazingatie majukumu yao ya kusimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yao. Wasingojee mpaka mambo yafike mkoani kwa katibu tawala hapa, kwa sababu watu wamekula hela mbichi wakati wao wako kule kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za serikali katika halmashauri zao. Vile vile niwatake wanachama wa vyama vya AMCOS ambao wanafikiri kwa namna moja au nyingine wamevihujumu vyama vingine vya AMCOS, basi wazirejeshe mali hizo mapema kabla hazijawafikia. Najua kuna mali zingine bado tunazifuatilia. Kuna chama kilikuwepo hapa kiliuza trekta, kile kiliuza gari, hizo bado tunazifuatilia.
Nafikiri tutakapokutana na waandishi habari muda mwingine tutakupeni mrejesho wa kazi hiyo ya kufuatilia trekta na gari imefikia wapi. Nawashukuruni nyote kwa kufika kunisikiliza. Ninaamini nitaifikisha taarifa hii kwa wananchi wote wanaohusika ili kila mmoja atambue wajibu wake ili asiwe kikwazo cha kukwamisha maendeleo ya nchi yetu, na mapambano haya ni yetu sisi sote.